Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi khairul asma. Bismillahi rabbul ardi was sama. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi da. Bismillahi ala nafsi. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala iyali. Bismillahi ala kulli shay'in a'tanihi rabbi. Salatan wa salaman alaika ya habibi ya Rasulallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo. Rehma na amani ziende kwa kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadan al-Mustafa salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu zangu Waislamu na wale msiokuwa Waislamu mnaonitazama hivi sasa kutoka popote pale ulimwenguni, nimeona siku ya leo nije na mada hii ambayo baada ya utafiti wangu binafsi personally na kuangaza kwa marefu na mapana na kugundua kwamba Uislamu na Waislamu hasa vijana tunaathirika sana sana sana, hasa katika zama hizi za karne ya 21, kiasi kwamba mpaka baadhi yetu tunapoteza mwelekeo wa dini yetu ya kweli, dini yetu ya Kiislamu. Tupo katika karne ambayo teknolojia iko very advanced. Technology imesogea sana mbele. Technology imeenda sana mbali. Hivi sasa unaweza ukaongea na mtu akiwa upande mwingine wa ulimwengu na wewe ukiwa na upande mwingine wa ulimwengu, mkapigana video call, mkawa mnaonana, mnawasiliana uso kwa macho, kana kwamba mtu huyo yupo nchi hiyo hiyo moja au yupo eneo hilo hilo moja, ilhali mtu huyo yupo mbali eneo lingine kabisa la ulimwengu. Lakini pia tuko very advanced kiasi kwamba binadamu tumefika pahala na kudiriki kuweza kwenda katika sayari nyingine, kwenda huko kuangalia, kufanya uchunguzi, kufanya tafiti na kadhalika na kadhalika. Sitaki niseme sana, lakini sote tunajua kwamba tupo katika karne ya sayansi na teknolojia. Lakini upande wa pili tuna Uislamu. Uislamu ambao Mwenyezi Mungu ametuletea katiba ya huu Uislamu ambayo ni Qur'ani yake tukufu. Lakini hakutuletea Qur'ani tukufu tu peke yake kama katiba na mwongozo kwa Waislamu, akatuletea na mchambuzi wa vifungu vya hiyo katiba ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Popote pale ambapo tunaona ukakasi na kushindwa kuelewa, basi tuna refer, tunaangalia Mtume kasema nini kuhusiana na kifungu hiki ndani ya katiba hii ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani. Katiba hii Qur'ani tukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea katiba ambayo ni collective, katiba ambayo imekusanya nyakati zote za mwanadamu, katiba ambayo imekusanya nyakati zote za ulimwengu. Katiba hii sio kama katiba za kidunia ambazo baada ya muda, baada ya mabadiliko na kadhalika, katiba inafanyiwa marekebisho. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu mwandaaji wa hii katiba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye anajua yaliyokuwepo, anajua yanayokuwepo, anajua yatakayokuwepo, anajua yale ambayo hayakuwepo, laiti kama yangelikuwepo ni namna gani yangekuwepo. Kwa hivyo hata alipotupatia sisi Qur'ani yake tukufu, alitupa kitabu ambacho kitaweza kwenda sambamba na sisi katika nyakati tulionayo, nyakati iliyokuwa, hata na nyakati zitakazokuja. Collective Constitution for Mankind, katiba jumuishi ya nyakati zote, ya muda wote kwa ajili ya wanadamu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Miongoni mwa aya za mwisho kushushiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hii. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, Mtume atuambie sisi kwamba hii dini aliyotupa ya Uislamu ni dinun kamilun, ni dini iliyokamilika, ni complete religion, ni dini ambayo haina mapengo, ni dini ambayo haijaacha kitu chochote. Hivyo basi, ili Waislamu tuweze kufaulu, tunalazimika kufuata vifungu na taratibu za hii katiba na sheria aliyotupatia Allah tabaraka wa taala. Zama tulizokuwa nazo tunajikuta tupo katika dilema, hasa vijana ambao tunajitahidi sana kwenda sambamba na sayansi na teknolojia na maendeleo ya kiulimwengu. Tunajikuta tunaishia katikati kati ya dilema. Nusu yetu ipo katika dini na nusu yetu ipo katika dunia, na baadhi yetu tunashindwa hata kujitambua, yani hata kule kugundua kwamba huku tunakoelekea sasa hata Uislamu wenyewe tunaupoteza. Mitandao ya kijamii, social media, ni kitu ambacho asilimia kubwa ya vijana ulimwenguni tunajua. Asilimia kubwa ya washiriki wa mitandao ya kijamii ni vijana, na katika hao vijana asilimia kubwa ya washiriki wa mitandao ya kijamii ni Waislamu. Leo hii tunavyozungumza, ni wachache sana katika vijana wa Kiislamu ambao hata ile app ya Qur'ani tukufu ndani ya simu yao kuwa nayo. Wallahi ni wachache. Pengine hata ndugu yangu unanitazama, tukiangalia katika simu yako, smartphone yako, hata app moja ya Qur'ani tukufu, hata ya Juzu Amma hamna. Lakini kuna application mbalimbali, nyingine chafu, nyingine zisizokuwa na maudhui. Simu hazikosi Instagram, simu hazikosi Facebook, simu hazikosi Google, simu hazikosi Twitter, simu hazikosi TikTok. Lakini hata application moja ambayo inazungumzia hata kile kitabu cha Arbainu Nawawi, zile hadithi 40 za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika simu zetu hakuna. Fine, sawa, pengine hatuwezi kusoma Kiarabu, pengine ni wavivu wa kusoma, lakini ndani ya hizo hizo app ambazo tunazidownload, kwanza zina consume muda wetu, zinachukua nyakati zetu nyingi sana, muda wetu mwingi sana unapotea katika mitandao ya kijamii. Si muda tu, hata na fedha. Fedha zetu nyingi sana zinapotea katika mitandao ya kijamii kwa kufanya vitu visivyotuingizia sisi duniani wala akhira yetu. Mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wallahi, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani leo hii imefika pahala kijana wa Kiislamu anaona ni bora achukue simu yake achate na kuperuzi katika mitandao ya kijamii ndani ya mwezi wa Ramadhani ili kupoteza muda, ili swaumu isije ikawa kali sana ikamuumiza na kumdhoofisha. Anadiriki kuchukua simu yake na kuingia Instagram na kuangalia katika peji za udaku, sio katika peji za mafunzo ya dini, anaangalia katika peji za udaku, anaingia Facebook peji za udaku, anaangalia TikTok, msanii gani kafanya nini, celebrity gani kafanya nini. Masaa yanapotea, muda unakwenda, pesa inakwenda, ndani ya mwezi wa toba, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tunatakiwa na tumehusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutumie muda wetu mwingi kumuomba Mwenyezi Mungu maghfira, kumuomba Mwenyezi Mungu tauba, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Tutumie muda wetu mwingi kusoma Qur'ani tukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo hii imefika pahala Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani hatusomi tena, imekaa pembeni. Muda wote tupo Instagram, muda wote tupo TikTok, muda wote tupo Facebook, muda wote tupo Twitter. Tunachokiangalia huko basi afadhali kingelikuwa ni kitu ambacho tukikiona tunaweza kupata thawabu, au tukikiona kinaweza kikatufunza sisi kuhusiana na dini yetu. Hakuna, tunaperuzi udaku, leo imekuwaje, leo nini kina trend huko mitandaoni. Tunakwenda mpaka mbali zaidi. Vijana wa Kiislamu leo limekuwa ni jambo la kawaida kwa binti wa Kiislamu kujiposti akiwa nusu mtupu kwa ajili ya kutafuta likes na followers. Leo ni jambo la kawaida, tena imekuwa ni fashion binti wa Kiislamu. Tena unakuta mwingine anaweza akavaa stara kichwani, amejifunga ushungi, lakini nguo alizovaa chini sio za stara. Anaonyesha kwamba mimi ni Muislamu kwa sababu nimevaa ushungi, lakini alichokivaa chini sio cha Kiislamu, sio cha kisheria, kinaonyesha maumbo yake bila ya kuwa na haya. Binti wa Kiislamu anarekodi video, Anarekodi, anapiga picha, alafu anaiposti mitandaoni. Maelfu na mamia ya wanaume wanaziangalia picha zake na video zake katika mitandao. Hivi ulishawahi kujiuliza, ikitokea siku moja Mwenyezi Mungu amekuchukua, umefika ule muda wako wa wewe kwenda kaburini, ukaondoka, simu yako ukaiacha duniani, ukaacha na akaunti zako za Instagram, TikTok na Facebook, akaunti ambazo zimesheheni picha zako za utupu, akaunti ambazo zimesheheni na zimejaa picha zako za utupu, ukaziacha ukaenda kaburini. Kila siku ya Mungu dunia inazidi kushuhudia utupu wako. Wewe mwenyewe upo kaburini, katika kaburi lako, na amali za kheri chache sana, na huku duniani umeacha simu, umeacha akaunti ambazo bado zipo hai, akaunti ambazo wanaume mbali mbali kutoka ulimwenguni watakuwa wakiendelea kushuhudia utupu wako wewe mwenyewe ukiwa kaburini. Hivi kwa mfano, malaikatu rahmani, malaika wa adhabu, wanakuja kukuuliza wewe, yule aliyeposti katika akaunti ile kavaa nusu utupu ni nani? Utawajibu nini? Wale wanaume wanaoendelea kulike, wanaoendelea kuview video zako ambazo ulikuwa umekaa nusu utupu na umekaa vibaya, malaika rahmani watakapokuuliza, malaika wa adhabu watakapokuuliza ukiwa kaburini kwako, utawajibu nini? Au tunaangalia mbele tu, nimeposti picha nimepata likes 10,000. Au tunaangalia leo tu nimeposti video nimepata likes 5,000. Au tunaangalia hivi sasa tu akaunti yangu jinsi ninavyoiposti na kuiendesha, hakuna anayeweza kunipangia, natafuta followers, sasa hivi nina followers 500,000. Hao followers watakusaidia nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Hao followers watakusaidia nini katika kaburi lako utakapokuwa peke yako, wewe na amali zako? Hizo likes zitakusaidia nini katika kaburi lako? Unauza utu wako, huifikirii akhira yako kwa sababu tu ya kupata ile fame na umaarufu wa mitandao ya kijamii. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama, dada yangu, kaka yangu, mama yangu, hii ni dunia na sote tunapita. Mimi na wewe ipo siku tutaondoka. Wallahi nakuwa pia. Mimi na wewe ipo siku tutaviacha hivi vyote tulivyokuwa navyo. Pengine hata hii video wakati huu unapoiona, pengine hata mimi mwenyewe sipo duniani, kwa sababu sijui kesho yangu, sijui ni nini kitanitokea baada ya mimi kutoka hapa kurekodi hiki kipindi. Kwa nini tunaziharibu akhera zetu kwa mikono yetu sisi wenyewe? Mwenyezi Mungu ametupa dini. Dini yetu ni nyepesi, ina ibada nyingi, ina thawabu nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, watabassumu ala wajhi akhika sadaqa, hata kutabasamu kwa ajili ya ndugu yako ni sadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, imatatul adha ani tariqi sadaqa, kuondoa uchafu barabarani. Umepita barabarani umeuona uchafu, umeliona jiwe, pengine akipita mtoto anaweza akajikwaa akaanguka akaumia, unaliokota lile jiwe unaliweka pembeni. Mtume amesema ni sadaka, unapata thawabu, unaongeza katika akaunti yako ya akhera. Mwenyezi Mungu ametupendelea sisi, ametupa vitu vingi vya thamani ambavyo hakuna duka lolote duniani linaloweza kutuuzia sisi vitu hivi kwa thamani yoyote. Allah ametupa bure. Pumzi tunapumua bure, hakuna duka linalouza pumzi ulimwenguni. Moyo Allah katupa bure, injini ya mwili mzima Mwenyezi Mungu ametujalia bure, hakuna duka lolote duniani linalouza moyo. Akili, functioning ya brain, functioning ya akili inavyo function kuliko hata kompyuta yoyote ulimwenguni. Leo hii itokee moyo wako umesimama, wakusanyike madaktari wote wa ulimwengu mzima kwa ajili ya kutengeneza huo moyo ili uendelee kupiga, hawatoweza. Ni Mungu tu peke yake. Kwa nini tunamkosea adabu? Kwa nini tunamkosea adabu Mola wetu? Kwa nini tunashindwa hata kuonyesha vitendo vya shukrani kwa Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala, Mola wetu? Maisha tunayoishi haya yote tutayaacha. Lau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada.
Dunia ingelikuwa ni sehemu ya maana sana, angeendelea kuishi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuja akaikuta akaiacha. Mimi na wewe ni nani? Tuna nini sisi mbele ya Mwenyezi Mungu? Hapo ulipo ikitokea malakul mauti amekutembelea hivi sasa, anakwambia muda wako ndio umeshafika. Ukiangalia kulia mema yako, ukiangalia kushoto mabaya yako, yepi mengi uliyokuwa nayo? Yepi mengi utayabeba ya kwenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu? Na bado tunaendelea kumwasi Allah. Anatupa riziki, tunamkera, hatumuabudu, swala zetu ni za kuungaunga. Bado tunaendelea kumwasi, bado tunaendelea kumkera. Utandawazi hivi sasa umeshika akili zetu, hatuoni mbele, hatuambiliki kwa sababu ya utandawazi. Tunalipia mpaka pesa kuingia katika application chafu. Unalipa pesa ili uweze kusubscribe, ili mradi tu ukaone mauchafu yaliyopo kule. Yanakuingizia nini katika akhira yako? Zaidi na zaidi yanakuondoshea baraka katika maisha yako, yanakuondolea baraka katika riziki zako, yanakuondolea baraka hata katika macho yako. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama, nakuhusieni na naihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu, tukumbuke siku tutakayokwenda kukutana naye. Ipo siku, na hiyo siku inakuja, tutasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe kama wewe na mimi kama mimi, baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutokuwa na magari yetu, majumba yetu, wala mali zetu. Tunapoondoka duniani, tujitahidi kuhakikisha tunavyoviacha nyuma visiwe sababu ya sisi kuendelea kuadhibiwa kaburini, au visiwe sababu ya sisi kuongezewa adhabu kaburini. Tunavyoviacha nyuma huku duniani viwe sababu ya kutufanyia dua sisi, viwe sababu ya sisi kupunguziwa adhabu kaburini, visiwe sababu ya sisi kuongezewa adhabu kaburini. Unaacha picha chafu katika mitandao ya kijamii, unamwachia nani? Ile ni amali yako na lazima, lazima itakufuata. Kama ni thawabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalath, binadamu anapokufa mambo matatu yanabaki, mengine yote yanakoma, yanasimama. Kama ulikuwa na mtoto mwema akikuombea dua zinakufikia. Kama uliacha sadaqatun jaria, thawabu zake zinakufikia. Kama uliwafundisha watu ilmun yuntafa'u bihi, kama kuna elimu uliacha ambayo watu wananufaika nayo, thawabu zake zinakufikia. Vivyo hivyo hii nayo inafanya kazi vice versa. Kama kuna kitu kibaya ulikiacha duniani ambacho kilikuwa kinakuingizia dhambi ukiwa hai, ukafa ukakiacha, dhambi bado zinakufikia kaburini. Ndugu yangu Muislamu, nakuhusieni na nafsi yangu, tumuogope sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu tutakwenda kukutana naye na atatuhoji kwa kila dakika na sekunde aliyotupa ya kuishi hapa duniani. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.